Leo tunakuja kufurahia matunda mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Kwa wale mnaokumbuka, tarehe 31 nafikiri alikuja hapa Mheshimiwa Waziri wa Aweso, mkamsimamisha pale chini na baadhi ya ndoo, akatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, akatoa maelekezo kwa injinia wa maji mkoa. Leo tumekuja kutekeleza. Kuna ubishi kwenye hilo? Watu wanahitaji nini? Slogani yake Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mungu ampe maisha marefu. Mungu ampe maisha nini? Ni waziri ambaye amezubutu. Na Mheshimiwa Rais alimwambia, kama mnakumbuka, wakati anamwapisha, alimwambia maneno haya, ukinizengua tutazinguana, si ndio? Alimwambia ukinizingua tunazingu, na yeye ameonyesha kwa vitendo hawezi kumzingua Mheshimiwa Rais. Na leo tumekuja hapa kuona matunda mazuri ya serikali ya awamu ya sita. Ndugu zangu, Mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya amesema leo tuna mradi wa bilioni 1.7 hapa kwenye vijiji vilivyotamkwa. Na mimi naomba niwaahidi kupitia hapa. Mnajua miradi, siku zote tunatembelea miradi. Niwaombe wote kwa pamoja tusimamie miradi hii, kwa sababu miradi hii ni yetu. Tusiibe sementi, tusiibe mabomba, tusiharibu miundombinu, ili Mheshimiwa Rais aendelee kutuletea fedha. Tukisimamia vizuri anatuletea fedha. Na mimi niseme kwa hili ambalo ametuonyesha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hata ikifika 25 tutasimama vifua mbele kumsemea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayefanya kwenye nchi hii ambaye haina ubishi. Nikieleza miradi aliyoleta Monduli mnaweza mkazani ni utani. Hapa ametuletea Mheshimiwa DC amesema alileta visima 12 yenye gharama shilingi milioni 660. Kuna wengine wakifikia hizo takwimu wanasikia anatania. Hizo takwimu ni za kweli, hata mkija ofisini mtazipata. Visima 12 tayari visima 7 zimeshachimbwa, visima 6 tayari imeshatoa maji. Kwa nini nasema hivi? Natembelea hivyo visima vyote kujiridhisha, je, maji yanapatikana? Makuyuni maji yamepatikana, hapa Mswakini maji yamepatikana, kila mahali Nafuko maji yamepatikana, kila mahali wanapojaribu kuchimba maji yanapatikana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema ukweli juu ya jambo zuri anayofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijawahi kutokea katika kipindi changu chochote nikiwa mwenyekiti wa halmashauri kuletwa fedha za miradi ya maendeleo kama kipindi hichi cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amekuwa na waziri amfuatiliaji, Mheshimiwa Aweso anafuatilia kwa karibu. Mimi nasema Mungu ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais, Mungu ampe maisha marefu wasaidizi wake, kwa sababu wanafanya kazi nzuri ya kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo sisi sote kikubwa tunachoweza kufanya kwa sasa ni kumwombea rais wetu, Mungu ampe maisha marefu kama Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema. Niwaombe ndugu zangu wana Monduli, hii neema tuliyopata ya maji, mnalia kila siku. Nataka niwahakikishieni tutasimamia kwa kushirikiana na ninyi, tusiwaache. Na mimi niombe kupitia mkutano huu, nimuombe mkandarasi, vibarua basi watoke kwenye maeneo haya ili watu waonje neema ya nchi yao. Angalau vibarua wa kuchimba mitaro usitende kutoka huko, kwa sababu fedha zimekuja Monduli. Hawa wananchi nao waonje hizo fedha za kuchimba mitaro. Ina maana amenisikia. Wakichimba mitaro mama ntilio watafanya kazi. Wakichimba mitaro wananchi watauza vitu vingi pale. Kwa hiyo tuombe hii mradi uwe neema na isiwe laana kwa wana watu wa Mto wa Mbu. Mto wa Mbu hoye! Na sisi tunajua, na mimi nafikiri Mheshimiwa Makaidi, injinia wetu wa mkoa, tukuombe sana na kujua vizuri sana mchapakazi, jemedari wetu, naomba tusaidie kusimamia kwa mkandarasi achukue vibarua kwenye maeneo haya ili wananchi wawepo. Mimi kwenye miradi nitakuja, nitatembea, na najua uzuri moja na mimi kidogo na idea huko, tunatamani sana kazi hii ifanyike kwa wakati, kwa sababu kuna wengine nao wanatusikilizia hapa. Je, hii ni changala macho au kuna wanaofikiri hivyo? Lakini nataka niwaambie ni ndani ya miezi 6 maji najua mimi wana wa Mto wa Mbu, mimi si mtoto wa mjini hapa. Najua kuna wengine wanasema, je, ni changala macho hili? Hili sio changala macho. Hii ni maelekezo ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Oye! Aweso oye! DC hapa nyuma yangu oye!
Kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya.